Je, una tukio linalohitaji MC hivi karibuni? Wasiliana na MC Shedy kupitia simu namba 0765535982. Katika ulimwengu wa muziki wa kufokafoka hivi sasa, Kendrick Lamar ni jina linaloheshimika, na si kuheshimika tu, linahofiwa pia. Wengi wamepata funzo kuwa mwanamuziki huyu si wa kufanya naye masihara, hasa baada ya kumsambaratisha Drake katika ugomvi wao uliokuwa ukiendelea hivi karibuni. Sasa Drake si mtu wa kwanza kuingia katika beef na Kendrick Lamar, lakini yeye amekuwa funzo wa kile kinachoweza kuwatokea wote watakaojaribu kumchezea Kendrick. Kutokana na ushindi huu ambao Kendrick ameupata, ikabidi tufuatilie na kujua kuhusu bifu za nyuma kati ya Kendrick na wanamuziki wengine. Katika utafiti huo, tulikutana na majina makubwa kama vile J. Cole, French Montana na hata mkongwe Jay Electronica. Lakini pia tukagundua kuna jambo halijakaa sawa, kwani wanamuziki hawa walijaribu kumdiss Kendrick, lakini baada ya muda kila mmoja alibadili mawazo na wengine kukiri jukwani kuwa hawatofanya hivyo tena. Licha ya jambo hilo kuonekana la kiungwana, wataalamu wanaeleza kulikuwa na sababu nyuma ya pazia, si kwa sababu walimheshimu Kendrick au kuhofia uwezo wake wa kuandika diss track, bali walionyesha hofu juu ya jambo fulani ambalo nitakuweka wazi huko mbele. Na hilo ndiyo jambo wanamuziki huliogopa zaidi wanapotaka kuingia kwenye ugomvi na Kendrick Lamar. Hivyo mpaka mwisho wa video hii utajua mambo mengi ambayo bila shaka hujawahi kuyasikia kwenye vyombo vya habari. Kwa sasa wewe bonyeza neno subscribe ili uwe na uhakika wa video zetu zinazofuata. Mimi naitwa Justin Shedy. Sasa twende kazi. Miaka 3 kabla ya Kendrick Lamar kuzaliwa, wazazi wake, yani baba yake aitwa Kenneth Duckworth na mama yake aliyeitwa Paula Oliver, walihama kutoka Chicago upande wa kusini na kuhamia Compton. Wazazi hao walikuwa wakifanya kazi za kawaida tu, ambapo baba yake, wengi waliyependa kumuita Kenny, alikuwa akifanya kazi kwenye mgahawa wa KFC na Paula alikuwa akifanya kazi kwenye mgahawa wa McDonald's. Kazi zao hazikumudu gharama za maisha, hivyo Kenny akaanza kupiga mishe za mitaani na kujiingiza kwenye magenge ya kihalifu. Naomba uikumbuke hii point, kwani nitakuelezea zaidi kwa nini kitendo cha baba yake Kendrick kuwa kwenye genge la kihalifu kunamfanya Kendrick kuwa hivi alivyo leo. Sasa baada ya kuhamia Compton, wapenzi hao walibahatika kupata mtoto wa kiume siku ya tarehe 17 Juni mwaka 1987, na kutokana na mapenzi yao juu ya kundi la muziki la Temptation, wazazi hao wakampa mtoto wao jina la moja ya wanamuziki wa bendi hiyo aliyoitwa Eddie Kendricks. Kendrick alikuwa mtoto wa pekee kwenye familia yao mpaka alipofikisha umri wa miaka 7, ndipo wakazaliwa wadogo zake wawili wa kiume na mmoja wa kike. Wakiwa Compton, Kendrick aliishi katika mitaa ya hali ya chini sana katika eneo lililoitwa Section 8, na eneo hili lilikuwa chini ya magenge ya kihalifu, huku genge la West Side Pirus likiwa ndio watawala haswa wa eneo hilo la Section 8. Naomba pia ukumbuke pointi hii, kwani tutaiunganisha dots hapo baadaye. Katika makuzi yake, Kendrick anadai hakulelewa malezi ya kidini kabisa. Alienda kanisani mara chache sana na anadai hakupenda mafundisho ya kanisani kwani aliona yameegemea upande mmoja. Mara nyingi alikuwa akifundishwa Biblia na bibi yake. Maisha ya maeneo hayo yalikuwa hatari sana, na akiwa na umri wa miaka 5 tu alishuhudia mauaji yake ya kwanza. Anadai alikuwa ameketi nje ya apartment waliokuwa akiishi. Ghafla kijana mmoja aliyekuwa akishughulisha na uuzaji wa madawa ya kulevya alimiminiwa risasi na gari iliyokuwa inapita katika mtindo unaoitwa drive-by shooting. Haikupita muda, alianza kuona polisi wanavyowanyanyasa watu weusi, hasa katika maandamano ya Los Angeles yaliyotokea mwaka 1992. Yote haya yanadaiwa kuathiri uandishi wake, kwani muda mwingi amekuwa akiandika matatizo yanayogusa jamii pamoja na mambo ya kisiasa. Kendrick anadai alianza kupenda muziki wa kufokafoka baada ya kuisikia sauti yake iliyorekodiwa. Kama anavyoonekana kuwa mtulivu sana, nyota huyu ndivyo alivyokuwa tangu akiwa mtoto. Hakuwa mtu wa kufanya mambo kwa kukurupuka. Wazazi wake walimpa jina la Main Man, wakitoa kama sifa kutokana na haiba yake ya kiume na kujikaza. Kendrick anadai hii ilimwathiri sana, kwani hata akiumia ilimbidi ajikaze na asilie. Nyota huyu hakuwa mjinga darasani, kwani alianza kufanya vizuri tangu akiwa shule ya msingi.
Inadaiwa akiwa shule, mwalimu wake mmoja alimshawishi aanze kuwa mwandishi, kwani akiwa na umri mdogo tu alikuwa akitumia misamiati mikubwa ya Kiingereza. Hii ilionyesha uwezo wake wa kucheza na maneno, na wakati huo alikuwa darasa la kwanza tu. Alipofika darasa la saba, mwalimu mwingine aliona uwezo wa Kendrick, hivyo akawa akimshawishi aanze kuandika mashairi, na huo ndio ulikuwa mwanzo wa Kendrick kuandika mashairi kuhusu maisha yake na mambo halisi yanayotokea katika jamii, kwani alikuwa kijana mkimya sana lakini anayetafakari kwa kina. Baada ya kumaliza shule ya msingi, nyota huyu alijiunga na shule ya sekondari iliyoitwa Centennial High School, ambako alianza kujihusisha na kufanya freestyle, na inadaiwa akiwa shuleni hapo alikuwa akiingia katika mashindano ya kufokafoka kwa mtindo wa freestyle, jambo lililomfanya akajulikana sana shuleni na hata katika shule za jirani. Katika wakati huo, kuna kijana mmoja aliyekuwa akipenda muziki aitwaye Dave Free. Alisafiri kutoka kitongoji kingine cha Englewood na akaenda mpaka Compton ili akamshuhudie Kendrick akifanya freestyle. Baada ya kumwona Kendrick anavyofanya, alivutiwa sana na hatimaye wawili hao wakawa marafiki na wakaanza kufanya harakati za muziki pamoja. Walianza kufanya show za chini sana katika klabu ndogo ndogo na baadaye wakaanza kutoa mixtape mbalimbali. Dave alikuwa na utaalamu wa kutengeneza kompyuta, hivyo kuna siku alikwenda kwenye ofisi ya jamaa aitwaye Anton Tiffith almaarufu kama Top Dog. Akiwa huko akamsikilizisha mixtape ya Kendrick Lamar. Jamaa akaipenda sana, hivyo akataka Kendrick aletwe ili afanye usahili, kwani walikuwa wanafungua lebo mpya ya muziki walioitwa Top Dawg Entertainment. Inadaiwa baada ya Kendrick kufika, alifanya freestyle kwa masaa 2 na siku hiyo hiyo wakamsaini kuwa mwanamuziki wao wa kwanza. Kendrick ni mtu mwenye akili sana. Inadaiwa pesa aliyoipata alinunua hisa kidogo kwenye kampuni hiyo, na huo ndio ukawa mwanzo wa safari yake ya muziki, na wakati huo alikuwa akijiita K-Dot, lakini mbeleni aliamua kubadilisha na kuanza kutumia majina yake mawili ya mwanzo, yani Kendrick Lamar. Nyota huyu anadaiwa kufaulu vizuri sana masomo yake ya high school, lakini hakutaka kuendelea na masomo, alitaka kufukuzia ndoto zake za muziki. Sasa turudi nyuma kidogo kwa wanamuziki waliowahi kuingia kwenye beef au kutaka kuingia kwenye beef na Kendrick Lamar. Tuanze na Big Sean ambaye alimshirikisha Kendrick Lamar kwenye wimbo wake ulioitwa Control. Baada ya wimbo huo kutoka, mashabiki wakadai kuwa Big Sean amefunikwa kwenye wimbo wake mwenyewe. Jambo hili lilimkwaza sana, hivyo inadaiwa akaanza kuandika mistari kwenye nyimbo zake ambayo alidaiwa kumdiss Kendrick Lamar. Kendrick kama kawaida yake hakujibu kwa haraka, alikaa kimya sana. Baadaye anadaiwa kujibu bila kutaja jina la Big Sean, na katika wimbo huo akadai kuwa Big Sean akiendelea kumtaja basi atapata anachokihitaji. Ghafla watu wakashangaa kuona Big Sean akidai kuwa hakuna lolote kati yao na anamheshimu sana Kendrick Lamar. Mwanamuziki mwingine ni French Montana ambaye akiwa kwenye mahojiano fulani alidai kuwa yeye ana hit nyingi kuliko Kendrick Lamar. Pia akatoa maneno fulani ya kumdisi kwenye nyimbo zake. Naye ghafla kwenye mahojiano mengine akadai kuwa aliongea vile kwa hisia tu kwa sababu alikosa tuzo ambayo walikuwa kwenye kipengele kimoja na Kendrick Lamar, na tuzo hiyo ilienda kwa Kendrick, na akadai kuwa anamheshimu sana. Wengi waliotazama mahojiano hayo waliona kama French ameongea kwa uoga fulani hivi, ni kama alibadili mawazo yake ghafla. Mwanamuziki mwingine ni J. Cole ambaye alikuwa na beef na Kendrick Lamar, lakini J. Cole yeye hakuishia kutoa maneno mtandaoni au katika mahojiano, yeye alitoa diss track kabisa, lakini haikupita muda akaiondoa diss track hiyo mtandaoni, na akiwa kwenye moja ya tamasha lake akadai kuwa jambo hilo alikukaa sawa moyoni mwake, alikuwa akijisikia vibaya, hivyo akaamua kuiondoa diss track hiyo na hapendi kuendelea na beef. Baada ya kuongea hivyo jukwani, fununu zikaja kuwa mwanamuziki mwingine aitwaye Schoolboy Q alimuonya J. Cole asiendelee na beef na Kendrick, japo haikuwekwa wazi kuwa mwanamuziki huyu alimwambia kirafiki au alipewa onyo kwa namna ambayo ilimtia uoga. Sasa matukio haya yanafanya watu wafuatilie kwa kina, kwa nini wanamuziki hawa wanamwogopa Kendrick Lamar? Jibu ni kwamba Kendrick Lamar si mwanamuziki tu, kuna kitu nyuma yake. Unakumbuka mwanzoni nilikueleza kuwa baba yake Kendrick Lamar aitwaye Kenny alihamia Compton akitokea Chicago. Sasa inadaiwa baba yake Kendrick Lamar akiwa Chicago alikuwa akijihusisha na genge la wahalifu liitwalo Gangster Disciples, na hali ilikuwa hatari sana kiasi kwamba Paula, yani mama yake Kendrick Lamar, akamwambia Kenny kuwa wasipoondoka Chicago basi ataachana naye.
Hivyo ikabidi wahame na kuelekea Compton ambako walidhani ingekuwa salama. Lakini huko baada ya kukaa kwa muda, baba yake Kendrick akaingia tena kwenye magenge ya kihalifu. Lakini pia mama yake Kendrick alikuwa na kaka zake ambao walikuwa kwenye magenge mengine kama vile Crips. Hivyo Kendrick Lamar amekuwa kwenye mazingira ya ukaribu sana na watu walio kwenye magenge hatari ya kihalifu. Inadaiwa japo hajawahi kusema kuwa yeye ni sehemu ya magenge hayo, nyota huyu mara nyingi amekuwa akionekana katika video zake na hata wakati mwingine katika mahojiano akiambatana na watu kutoka genge la kihalifu liitwalo Westside Pirus. Na kuna hata baadhi ya picha za zamani za Kendrick zikimwonyesha amevaa kama mmoja wa watu wa genge hilo. Kutokana na hili, inadaiwa kuwa Kendrick analindwa sana na magenge haya, na yeyote anayetaka kumwendea kinyume basi anatakiwa kujiandaa kukabiliana na magenge haya. Na hii ndio inadaiwa kuwa sababu wanamuziki wengi wanaogopa kuanzisha bifu na Kendrick Lamar, kwani endapo wakifanya hivyo haipiti muda wanapokea vitisho kutoka kwa wahalifu kutoka magenge haya. Kendrick mwenyewe hajawahi kusema kama yeye ni mshirika wa genge, lakini hilo limekuwa likijulikana chini ya carpet. Licha ya hivyo, nyota huyu anaaminika kuwa mmoja wa waandishi bora wa muda wote wa muziki wa hip hop na amewahi kushinda tuzo ya Pulitzer ambayo hakuna mwanamuziki mwingine wa kufokafoka amewahi kushinda tangu dunia iumbwe. Asante kwa kutazama video hii na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.